Haya bwana, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiza ni Baraka 1 TV na kipindi ni Baraka 16 ambayo inaongozwa na mimi Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasu Marajabu Akili Kabonga kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo haya pia unayapata vizuri kupitia Mutula FM, redio Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo na hata pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengi tu yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni sana kwa hayo machache na mengine utasikiza hapa hapa Baraka 1 TV. Kinachofanyika Minembwe kinajadiliwa London na makubaliano ambayo yamefanyika kati ya DRC na Rwanda. Siku 5 zijazo tena watakutanana kwa ajili ya kuweza kumalizia shughuli ambazo ziko kulingana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kigali imekubali kukutana pia baada ya siku hizo zinazokuja huko usoni, na Marekani kusisitiza kwa ajili ya Rwanda kuweza kuondoa vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kinachofanyika Minembwe ni tofauti sana. Vita inapiganwa Minembwe, wanaojinadi kupigana, wanaojidai kwamba wako wanapigana Twirwaneho M23, wanaokwenda kuzungumza ni Rwanda. Unaona confusion yenye iko pale. Narudia tena, vita inapiganwa Minembwe, wanaopigana wanajisifia kwamba ni Twirwaneho, Red Tabara, M23. Wanaokwenda kwenye meza ya mazungumzo London sio M23, sio Twirwaneho, sio Red Tabara, ni Kigali. Kisha unasema kwamba uko na nguvu, uko unapigana. Nitakuletea fact hapa kulingana na hii vita ya Minembwe, sababu kuna mambo mengi yamesemeka mengi mpaka sasa hizi. Eske unajua mpaka tunafika jana apres drone za Rwanda kupiga, sasa ni zamu yetu na sisi leo hii Twirwaneho, Red Tabara, M23 wanalalamika, wanasema FARDC inatumia drone kwa kushambulia sehemu zao. Unaona gisi hii michezo iko inachezeka hapa. Tofauti na hapo, kuna kitu kingine, ujumbe ambao utakuwa umeusikiliza. Ngoja nikuwekee nao pia usikilize, afu nije nizungumzie.
Ndio bako na zile drone. Wakati ziko zinakuya piga, munawazia asema ziko natoka kukotea adui, lakini haiko adui. Benye bako banaongoza zile drone ni basoda ya FARDC benye bako mwizi unité mbili, nasema bagepare na bale ba FARDC ya zamani benye tulikuwa nabo kabla bagepare abayakuya. Ile maunité yote iko pale na zile bataillon na macompagnies zenye zilikuwa kufaida ya M23 azikwenda fasi ziko abayaziamisha kule kwetu, abayazitosha ziende fasi yoyote ile, zingali kule kwetu na ziko zinatumika kufaida ya M23. Alors hivi sasa plan yenye bako nayo leo ndio niko nataka kuya kudénoncer hivi, niko na dénoncer kimoya kimoya hivi. Plan yenye iko kuko plan ya kuéliminer bamoya bacadres ya bazalendo benye bako banakamata msimamo mu maligne de front, benye banaonekana ndio bibambazi vikubwa, il faut babaéliminer bamoya bamoya. Zile drone zenye munaona ziko zinapiga kule kumaligne de front hazitaishia seulement kule, kuko aussi plan ya kujua leo Ngoma Nzito aliingia Rugezi kupigana vita, banamutafuta à partir ya drone. Kama ni mzee William ya Kutumba ndio alipanda kufro, kama ni Minembwe, kama Kipupu, kama ni Point Zero, kama wapi, banamulocaliser na drone banamupiga. Hivi ndo plan yenye huyu général mwenye iko Uvira iko nayo leo, ili iko na bambia hivi. Donc hivi yeye haiko seulement plan ya kuleta adui, mais aussi plan kubwa yenye iko nayo ni ya kufanya nini? Kuneutraliser nguvu ya wazalendo. Na balishaona kama plan ya kuneutraliser nguvu ya wazalendo moya vichwa vyenye vinatumika surtout mu coordination ya wazalendo yenye naongoza wazalendo leo, ndio plan yenye iko amo hii saa niko na bambia hivi. Kumbe mukuwe hange ba généraux yetu yote ya bazalendo kwenye muko munaingia maligne de front, soyez prudent.
Narudilia kusema ba viongozi yetu ya bazalendo bote kwenye muko munaenda ma ligne de front, soyez prudent, parce que huyu général mwenye yuko Uvira hatatoka pale kabla hayaangusha vimoya bichwa vya bazalendo, gisi alishawisha ule moya colonel mwenye alikufa pale Sange.
Ndugu zangu, mamesaji kama hizi ni mamesaji ambazo niko nazizungumzia mara kwa mara. Mara mingi sana niko nazungumzia juu ya hizi mamesaji sana. Hebu tufanye kwanza analyse kidogo hapa. Unasikia anakuambia kenye kio kinafanyika kule ni Guépard, ba Guépard, maunités za Guépard ndio ziko zinapandisha drone kwenda kupiga maunités zingine za FARDC. Unasikia? Anakuambia commandant region iko na plan. Nafikiri hii pia hii swala nishayo pia kulizungumzia tena. Commandant region iko na plan ya kuéliminer ba leader ya wazalendo. Sasa tumuulize hivi, hiyo plan ya commandant region alikupatia nayo siku gani? Commandant region alikwambia hiyo plan yeye siku gani? Hiyo maunités ya Ibuza ziko zinapandisha drone kwenda kupiga maunités zingine za FARDC, wewe ndio ulikuwa uko nao sawa kwa unapandisha hizo drone? Et d'ailleurs ni waambie kitu kimoja. Drone haiko n'importe qui ndo mwenye iko chargé na kupandisha drone. Hapana. Ni kitu kinyajui. Drone iko munani mukitengo ya force aérienne. Sawa? Kitengo cha jeshi la anga ndo anapandisha drone, na hakuna Guépard mu jeshi la anga. Oh, sijui kama naeleweka pale ama niseme kitu gani. Force de l'air. Sawa? Force de l'air. Wale ndo wanarusha drone. Jeshi la anga wale ndo wanarusha Sukhoi. Infantry ndo inarusha ma artillerie, ma mortier fulani fulani hizo. Na infantry ndo muko baibu force spéciale, ndo muko baibu Serpent Noir, force ya autodefense ndo muko wazalendo orad. Sasa haitu mtu atakuja hapa aanze kuambia aseme maunités za Guépard ndo ziko zinarusha drone kwenda kupiga maunités zingine za FARDC. Sasa muulize Guépard ni unité gani na iko mkitengo gani cha armée? Mu armée tuko na force navale, tuko na force terrestre, tuko na force aérienne, tuko na nini na force terrestre nafikiri ndo iko mu infantry. Yes, ndo iko mu infantry. Donc ziko force ine: ya maji, ya anga na ya ardhini. Sasa kwa vitengo vya ardhini sasa, sawa, kwa ardhini pia muko vitengo vyake, muko maunités spéciales, muko maunités ziko chargé na vita ya pori, sawa. Maunités ziko formé juu ya guérilla, maunités ziko formé juu ya guerre urbaine, sawa, vita za mumungini ziko, maunités ziko formé juu ya sauvetage, maunités za intervention rapide, hizo zote ziko mu force terrestre. Bo, twende mu force navale, vikosi vya majini. Mule pia tuko na vitengo vyake, tuko na vitengo vyenye viko juu ya intervention mu maji, soit muko kidnapping mu mai, bateau ilikuwa kidnappé tout ça hivi, kuko ile ma force juu ya kushughulikia ile. Tuko na force zingine za mumai ziko juu ya sauvetage, kuko boti imezama, bateau imezama, watu wamezama, wale huko pale juu ya kwenda kuleta msaada kwa pale. Na kuko vikosi vya maji ambavyo vipo pia kwa ajili ya kurusha mizinga ya maji. Donc kuna vitengo mbalimbali ndani ya jeshi. Sasa ukisimama tu ku audio yako huko mshambre yako, ushashiba bugali yako na sombe, ushapiga wanzuki yako ama ushapiga kipande yako, unakamata simu yako, MB ni zako, licha ya masiku connexion inatukoroga, lakini ukipata na kafasi unatuma message, unaenda ku dénigrer toute une nation, unaenda kusalir toute une armée, armée kama FARDC.
Message kama hizi zinatoka na watu wanazisikiliza na wanazipartager, unatuma message, oh, sikiliza, ona venye biko nafanya, ona FARDC hizi nini. Sasa jamani, hivi kwa nini si Wakongole tuko watu mwa ya niveau ya chini sana? Lakini na comprendre kwa nini. Unajua kwa nini Kongole anakuwa iko mjinga mjinga sana? Hii 20 ya regime ya Hippolyte Kanambe ili détruire ba Congolais moya ya ajabu. Kama uko vrai Congolais, hebu kubaliana na mimi. Mwi 20 ya Hippolyte Kanambe ndio mlikuwa création ya haine, chuki, népotisme. Mwi 20 ya Kanambe, népotisme, tribalisme, sawa, clientélisme, fanatisme. Mwi 20 ya Kabila. À l'époque ya Mobutu ibi tavi kwaka kwaka hivi. À l'époque on se connaissait, tie qui Zaïrois, basi hata mkutanani wapi ni Zaïrois. Et d'ailleurs ukiita mtu Mkongo Mungala ilikuwa tu c'est normal. Unasikia nani? Ah, ule Muluba, okay sawa. Nani? Ah, Mkasai, ah, nani? Mtoka Kasongo, mtoka Manyema. Tunabaitaga hivyo, mtoka Manyema, mtoka Kasongo. Sawa? Tulikuwa tunaita hivyo Wazimba, na ilikuwa inakamatiwa avec considération comme façon ya kujuana. Na ndio hii pia yenye nilikuwa naongea na Roger kipindi fulani hapa, na hata pia ndugu yangu Lucien naye aligusia hili. Big up sana kwa Lucien kutoka USA. Nafikiri umeweza kufafanua baada ya mimi kuongelea mambo mawili. Moja likiwa ni swala la vijana wetu ambao wanaishi Marekani kuweza kujichanganya kwa mambo mengi mengi. Kwanza ni muhimu tumsikilize Lucien naye. Yani muhimu sana. Hebu sikia kwanza hii.
Sisi Wakongomani hatuna ile tabia ya kuona mgeni tumuulize unatokea wapi au tutaarifu wakuu bwana, tuliona mtu fulani hatumuoni sawa, na hata tuwataarifu wakuu huwa wanakuwa na uzembe. Njo shida, hatuko wapatriote mu nchi yetu. Hii nchi ya Marekani tuko hemo, ndugu yangu, kila ukikutana na Muamerika akikusalimia lazima kuulize kwanza, wewe ni jina lako, unatokea wapi, wewe ni wa huku, umezaliwa huku, wewe ni Afrika, ni raia tu simple. Akwambii kwa nia mbaya, kwa ubaguzi, anataka tu akujue. Mais sio sisi, sisi tuko different, na ndio maana nchi yetu inaenda kisi isivyo.
Wanaona kama Wakongomani tunatia désordre sana, surtout Wabembe sana sana. E bwana, banasirimuka sana ku mapombe na banamuke na ambiance njo byabo. Kusha mtoto mdogo akose asome tena, unakutanisha alisoma école secondaire, ayo hata Kiingereza alisoma secondaire huko na mwito na mama ananisaidia kutafsiri hapa, unisaidie kutranslate, ayui iko zero. Unajua sasa alikuwa anaenda kufanya nini masomo? Juu masomo ya huku naona apakwagi ngo wa kwanza na wa pili. Masomo ya huku ni miaka gisi miaka yako iko na njoo si wanakupandisha tu, akwa sababu hata uko duru utapanda tu. Njo shida ya huku, education ya huku njo gisi iko sasa. Kama uko abruti hakuna mata kunyorosha. Sasa vile kule Kongo unaweza kuwa uko hauna akili mwalimu anakuforce kwa kukuchwania, kwa kukufukuza, kwa kukupiga fimbo, kwa kukupa malipizi juu ujinani ujiforce me wapi huko haiko hivyo mashere nikipea yo.
Kwa nini nafanya hivi? Nafanya hivi juu ya kukuleta kwenye niko nataka nikupeleke. Sawa? Sije kubwa hapa ni kulingana na hii audio yenye tulisikiliza hii ya kwanza. Ile afu pia nije nikwambie kuhusiana na Minembwe, vita inapiganiwa Minembwe, wanaopigana ni M23 Twirwaneho Red Tabara, lakini wanaoenda kwenye mazungumzo ni Rwanda. Kisha Red Tabara Twirwaneho wanajisifia. Kwa mtu mwe niko naongea naye ananitumia ma message ku WhatsApp, ni Mnyarwanda. Iko na anaonyesha kwamba des fois que wao walifanya vizuri Minembwe, waliganya Minembwe, walitupiga Minembwe, wanaendelea vizuri Minembwe, hatuwezi kuwatoa Minembwe. Kisha namkumbusha kwamba nikamwambia bo, nakujua wewe ni mtu aina gani na uko upande gani, lakini kumbuka kwamba kila kitu kiwa na mwanzo wake na mwisho, na muda si mrefu haya yote yatakwenda kuisha. Haya tayari washaanza kulalamika, hilo liko hivyo. Nitarudia huko. Nafikiri tumesikia kwa hiki hapa ambacho ndugu yetu Lucien amekuwa akizungumza, na ndio hiki pia ambacho mimi pia nilikuwa niko nakizungumza kwamba huko unakuta watu wenye kuwa nje ya Kongo, surtout vijana wanajikiza kwenye masuala moja ya ajabu sana ya kuaibisha watu wengine.
Na hii yote ni nini ambayo ilifanyika? Ni kutokana na misingi ya utawala ambao ulikuwa huko Kongo. Marekani, na mimi najuaga ni hivyo Marekani. Amerika hawezi ishi na wewe akose kukujua, akose kukuuliza kwenu umetokea wapi, kabila gani, baba yako, mama yako, na unafanya nini. Ile ni normal, ni kitu cha kawaida sana. Ile ni façon ya kujua kwamba niko na deal na nani. Sawa? Niko na deal na kila nchi iko na makarakter. Hivi leo ukisema sema niko Congolais, wanajua Congolais ni frappeur, Congolais ni marionnette, Congolais ni traître, Congolais ni mwizi. Donc ile mafaçon zote za ovyo ovyo zitakuwa zinakuangalilizia ako. Mais sema leo kwamba niko Americain, wanajua Amerika ni taifa kubwa. Amerika kwao ni matajiri, wanajiweza. Amerika wa Amerika hawapendaki bla bla bla, wako straight. Wa Amerika wako na freedom of speech, they can do whatever they want, they can say whatever they want. Wa Amerika ni puissance hivyo. Donc biko na caractère hapo. Bashinwa biko na caractère hapo. Sasa sisi Wakongole tuko na caractère ya mubaya yenye tulitengenezewa, yenye tuliwekewa na utawala ambao ulipita, na ndio hii yenye mpaka leo iko inatumiza. Kama leo vijana wengi wanaumia, wanaharibikiwa, ni kutokana na utawala wa Hippolyte Kanambe. Na alifanya hivi makusudi juu tuharibikiwe. Kongole leo anakuwa hana huruma na mwingine. Kuanzia fasi zote à l'époque ya Zaire ulikuwa ukikutanana na soda wa Zaire unapona, unahisi kwamba unasema hapa napona, hata kama uko na mamilioni za pesa atakuprotéger. Lakini leo kutanana na soda wa FARDC, kutanana na polisi, kutanana na shaote wanere wa Kongo kwa mfano, unatoka huko unafukuzwa na maadui na wezi majambazi washa kujeruhi, kutanana na bagepari, kutanana na basoda ya Kongo na huko na majeraha déjà, afu mwambie bwana, niko nafukuzwa na babandi banataka kunibia, niko na $10,000 yangu hapa, ndio wana niko nakimbia. Oleba kuprotéger kibatafanya tena wao ndio watajouer rôle ya wale babandi. Hii Kongo yetu ya leo, nani alisema yote hii politika nambe juu ya nini? Donc alitutengeneza sisi Wakongole tusiwe na ile confiance envers l'autre. Alitutengeneza Wakongole tusiwe na ile habitude ya cohabitation. Donc tuwe watu ba mashaka mashaka na wengine kati yetu, tusiaminiane sisi kwa sisi. Ndio gisi tunaishi Mkongo sasa hivi. Ndio gisi tunaishi Mkongo sasa hivi. Ukipata wewe mwenzako ananuna, anavimba, hataki ufanikiwe. Ukijenga kanyumba kila bajirani wote inakuwa ni alifanya nini? Alitoa wapi? Hapapendi. No, hiyo yote ni esprit ya umasikini yenye utawala ulituingiza sisi, utawala ambao umepita. Sasa ili kuweza kujiondoa kwa hili, ndio maana sisi wengine tumetengenezwa, tuko hapa. Mimi nilisemaga naona siwezi ishi Mkongo kwa utawala wa Kabila. Hapana. Unaona? Siwezi ishi Mkongo kwa utawala wa Kabila. Juu nilikuwa niko naangalia kisi nchi iko naenda, nasema hapana. Nchi normal kabisa haiwezi enda hivi. Tulivivre na wakati wa Mobutu, licha sio miaka mingi, lakini tuliona gisi Mobutu nchi ilikuwa kunaishi. Unité nationale. Wakongole Wazariwa wanaishi kwa unité. Huko wanatembea kutoka Uvira kwenda Kiliba busiku 20h, 21h, 22h na utafika Kiliba bien. Huko unatembea kutoka Uvira kwenda Fizi, Mwilwanga, Pemba, busiku unatembea sans souci. Mais leo c'est pas le cas. Huko unatoka Fizi kwenda Kota Mabanga, Misisi busiku bien. Huko unatoka Misisi kwenda mpaka Kalemie mule barabara bien, bila hata buguzi yote. Mais leo c'est pas le cas. Qui a créé ça? Hippolyte Kanambe. Unaona? Sasa ni mambo ambayo inasikitisha. Aya, turudi sasa hapa. Turudi sasa hapa kwenye hizi pointi zetu kubwa ambazo tuko nazo kwa sasa hivi. Hii vita ambayo iko napigana Minembwe, wenye wako wanajitia kifua kusema ke ni wanaume ni Twirwaneho, ni M23, ni Red Tabara. Mwenye kuna sinye maaccord ni Rwanda. Sasa nikuulize weye Red Tabara M23, uko na partenariat na nani? Uko unajilimbikizia nini? Uko unafanya kitu gani? Na kitu kenye mtajua ni hivi. London kumefanyika mkutano wa kuzungumzia situation yenye iko inaendelea Minembwe. Lakini wenye walikuwa représenter pale Ni serikali ya Rwanda na serikali ya Congo ndio ilifika London kuzungumzia swala la usalama. M23 haikuwe anakwenda. Sasa jiulize, Corneille Nangaa iko na role gani? Bertrand Bisimwa iko na role gani? Sematama iko na role gani? Hakuna kitu. Donc kitu kenye watu mtakuwa mnaelewa ni mapopi, ni mapuppet zile. Sematama ni kipopi kimoja kenye kiko pale kina sacrifice watoto ya watu bure et tout consort. Lakini mwenye iko natoa madecision zote ni Rwanda. Rwanda ndio mwenye iko naamua vyote. Saa hizi hapa Kigali akisema kumueliminer Sematama, c'est 0 seconde. Akianza kuenda à la contre na gisi Rwanda inataka 0 seconde. Sasa wewe Twirwaneho utajitia kifua, uko na nini cha kupingana na FARDC? Kitu kenye naambia ni hivi, FARDC ni armée yenye iko moderne. Wazalendo ni watu wenye wako na cœur dur na wako na spirit ya hali ya juu juu ya defense ya nchi yao. Sisi wazalendo tupate armement kama armement ya Twirwaneho, je vous assure, je vous assure, Twirwaneho haiwezi fanya même 0 seconde na waza waza. Sisi tuko na problème, hatuna maarmes. Wazalendo hawana maarmes, hiyo ndio problème, hawana. Mais Twirwaneho iko bien équipé. Twirwaneho iko napewa silaha na Rwanda, Rwanda iko napewa silaha na Ufaransa na baadhi ya nchi zingine za Umoja wa Ulaya na nchi za kutoka Makatari mawapi kule ziko zinasaidia Rwanda, na ndio iko natoa zile silaha inawatumieni inawapa, lakini sisi hatuna. Unaona, sisi hatuna. Kisha par contre sasa uone mwenye iko napewa support ya silaha kila kitu ndio wa kwanza kulalamika, aseme biko nanipiga, banataka kuniondoa hapa, banataka kunimaliza hapa, na yeye ndio mwenye iko napewa support kubwa, silaha kila kitu iko nazo. Sasa unataka watu wakuelewe nini? In short ni kwamba decision za vita ambazo ziko zinafanyika haziko zinatoka ku M23 ama ku Twirwaneho, zinatoka Kigali, na Kigali imekubali kwenye mikataba ambayo imezungumza kusema kwamba à la prochaine occasion yenye watakutanana tena kwa siku za hapa usoni, na Marekani imesisitizia mwezi wa saba, katikati mwezi wa saba huo ambao tunataka ingia sasa hivi, majeshi ya Rwanda yahakikishe kwamba inatoka Mukongo. Tofauti na hapo, kenye kitakuja sasa kitakuwa ni kigumu zaidi, Rwanda atashindwa kukimeza. Unaona sasa hivi kuna coalition ya waopposants sa opposants wenye walifanya coalition juu ya kumwondoa Paul Kagame madarakani, na katika utawala wa Kagame tayari kushaingia mkanganyiko mkubwa mno. Kwa hiyo muda wote Kagame atajikuta yuko out of power. Sasa nini kitafanyika hapa? Ni disaster. Je, Kagame akitoka kwa power, tuambie, hebu tuambiane, Red Tabara itakuwa wapi? M23 itakuwa wapi? Twirwaneho mtakuwa wapi? Mtakosa support. Tumeona jinsi rotation za ndege kutoka Rwanda ziko zinafanya rotation Mkongo kuleta support kwa M23 Minembwe. Mnaona jinsi tuliwapiga Minembwe, mnaona jinsi tulifanya Minembwe, unaona jinsi Ibu Serpent Noir walikunguta watu Minembwe. Et c'est ça les FARDC. Hiyo ndio FARDC. Hapana kuwa mnasikiliza maujumbe za watu washapiga mawanzo kiwasha lewa zao ange na shibe shibe nayo pia inaleweshaga shibe inalewesha. Mimi nishaona mtu mchana kweupe anatoka kula na kula msosi anashiba vizuri, afu anakuambia mbona naona sasa vile giza kinaanza ingia. Baada ya kushiba anakuambia naona sasa giza kinaanza ingia, donc usiku, donc alale, ndio usiku unaingia, asha shiba ana tena kitu ifo alale, giza usiku unaingia, unalewa na shibe. Sasa ile iko inawalewesha Twirwaneho, wanajicroire ki wako 4 M23 wako nguvu me hakuna kenye M23 inaweza kufanya kwa ajili ya kuendelea kumaintenir Minembwe. Minembwe iko libérée ya 100% na itaendelea kuwa libérée na FARDC wataendelea kumaintenir maposition zao Minembwe mpaka leo hii.
Position zote za FARDC mu Minembwe ziko bien maintenue, bien maîtrisée. Upande wa pili, par contre, sasa ni M23 sasa ndo wanaanza tena kulia kwa kusema kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawafanya mbaya. Wako wanalia kwamba inawafanya mbaya. So yote kwa yote, ndugu zangu, ni kwamba FARDC iko nguvu, wazalendo wako vizuri, wako nguvu na wanaendelea kumaintain position zao maeneo ya Minembwe. Leo hii maamuzi ya Minembwe inafanyika Kigali. Sasa Red Tabara na M23 hawana cha kutuambia na hawana cha kusema. Kikubwa ni tuendelee kutokuwa na sikia sikia na kumpatia adui nafasi. Unapokuwa unasambaza maaudio za modeli kama na hizi, huko unampa adui nafasi. Yaani mtu anakupa madetail kabisa, Komanda Rejo amefanya hivi. On dirait que alikuwa iko na Komanda Rejo ama Komanda Rejo ni rafiki yake, ni mtu wake mwenye iko anampatia masiri donc tu kujaribu kuingiza mkanganyiko mwa watu, kuvuruga watu tu. C'est ça leur projet. Lakini kwa sisi ambao tushawaelewa, tunasikiaga hivi vya hivi, unasikia unasema achana hivyo. Unaona? Sasa tukiwa tunaviacha hivyo, lakini wewe uko unasikiliza na uko unasambazia wengine. Ndio maana pia tunachukua nafasi ya kucheza hivi juu ni kuonyesha kwamba kile kinafanyika pale sio sahihi. Unaona? Aya. Sio sahihi. Mimi naishia kwanza hapo kwa kipindi cha Baraka 16. Kuendelea kuwasikiza matangazo nafikiri kupitia Mutula FM tutakuwa kunasikiza Baraka 16 na mengine pia tukutane majira ya saa 9 kipindi cha habari na maelezo, na pia saa 12 kwenye mitazamo yetu. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJ P, mzee wa Ngwasuma. Bye bye.